Yesu asifiwe, watazamaji wangu. Nawakaribisha katika kipindi cha Biblia Inasema. Karibuni sana tusikie ya leo. Leo nimekusudia kuomba kwa ajili ya tatizo la mvua katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu kwamba majira haya tuliyonayo ni majira ya masika. Mvua zilipaswa ziwe zikinyesha na mazao yakiendelea kule mashambani, lakini mvua hazinyeshi, na Biblia imeturuhusu kumwomba Mungu mvua inapokosekana katika nchi kipindi hiki cha masika. Basi kabla ya kuomba, naomba tusome maneno yafuatayo. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 na mstari wa 13 na wa 14, anasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tatizo la kukosekana kwa mvua katika nchi huwa linatokana na sababu ziko nyingi, lakini kubwa ni dhambi. Dhambi inafanya Mungu anaizuia mvua. Kwa sababu hiyo basi, mimi na wewe tunapaswa kutubu dhambi zetu. Biblia inasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua. Mungu anaweza kuzifunga mbingu zisilete mvua kwa sababu ya makosa na dhambi zetu wanadamu. Hivyo basi, Mungu anasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, yaani ugonjwa wa kuambukiza, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo mimi na wewe tunapaswa kuziacha dhambi zetu. Biblia inasema tukiziacha dhambi zetu na kujinyenyekeza mbele za Mungu, Mungu atasikia kutoka mbinguni na kutusamehe na kuiponya nchi. Nchi sasa hivi inapaswa iwe na mvua, lakini haina mvua kwa sababu ya dhambi zetu. Mungu amekasirika. Sasa mimi niko hapa kwa niaba ya yenu wote, naomba Mungu akatusikie na tubu kwa ajili yenu. Lakini ukisoma kitabu cha Zakaria sura ya 10 mstari wa kwanza, kitabu cha Zakaria sura ya 10 na mstari wa kwanza, anasema, muombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana atafanya umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Kwa hiyo Biblia imeturuhusu kumuomba Mungu mvua inapokosekana. Anasema, muombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana atafanya afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Maana yake Mungu tukimwomba anaruhusu mvua. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, naomba niungane na wewe ukiwa na nafasi ya kuomba pamoja nami, karibu. Lakini nataka nimwombe Mungu kwa niaba yako na kwa niaba yangu mwenyewe, lakini kwa niaba ya watu wote na kwa niaba ya kanisa, tumuombe Mungu ili akatusikie, aiponye nchi yetu, atuletee mvua. Na tuombe. Baba mtakatifu wa mbingu na nchi, ninakushukuru sana kwa ajili ya masaa haya. Asante kwa muda huu uliotupatia mimi na mtazamaji wangu. Wakati huu nchi yetu inahitaji mvua, lakini mvua hainyeshi. Mimea mashambani imekauka, wengine imeota ikaishia kuota ikaishia kwenye jua, lakini wengine mahindi yao yamebeba, na mimea mingine ambayo inapandwa imekaa vizuri, lakini inahitaji mvua. Mingine inaanza kuharibika, mingine ndio basi imekwisha kabisa. Lakini umeturuhusu Baba Mtakatifu kuomba mvua. Nami kwa neema yako ya mbinguni na kuomba utusamehe dhambi yetu sisi wa Tanzania na watu wote. Lisamehe kanisa lako, kwa sababu tumeacha kwenda katika njia zako, tumeenda katika njia zetu na matendo yetu. Naomba utusamehe.
Kwa niaba ya wenzangu, Baba Mtakatifu wa mbinguni, utusamehe dhambi yetu, tusamehe makosa yetu. Sisi ni wanadamu, tunaweza kukosa. Ninakusihi kama ilivyokuwa wakati wa Eliya, wakakuomba Mungu ukaleta mvua. Eliya alikuwa mmoja, wale manabii wengi wakashindwa, lakini yeye akakuomba ukaruhusu mvua ikanyesha baada ya miaka 3. Vivyo Baba Mtakatifu, na mimi nasimama kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya Wakristo wote wa kanisa lako na kwa niaba ya watu wako wote Tanzania, naomba utusamehe, tusamehe Baba, usihesabu dhambi hii. Naomba utuletee mvua, kwa sababu mvua ndiyo inayotengeneza mambo yetu yote. Kwa neema yako ya mbinguni, Baba Mtakatifu, ninakusihi tuletee mvua. Ni majira ya mvua haya, tunakusihi Mungu, lete mvua, usamehe dhambi ya watu wako, iponye nchi yetu na ukame, ponye nchi yetu na ukame, e Bwana. Kwa jina lako Yesu Kristo, tunaomba kwa ajili ya mifugo yetu ambayo inahitaji majani na inakosa. Mungu wetu, iponye nchi yako kwa kuruhusu mvua tena. Umeturuhusu tukuombe. Huu ndio wakati wa sisi Mungu kushuka mbele yako. Kwa niaba ya wenzangu ukatusamehe. Naomba haya nikiamini Baba umetusikia, maana wewe una tabia ya kutusikia siku zote. Basi naomba na ijulikane ya kwamba unatusikia, na ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako, na ya kwamba nimekuomba msamaha, na ya kwamba nimenyenyekea mbele zako, na ya kwamba umesikia maombi haya, na ya kwamba utaruhusu mvua sasa. Ninaomba hayo ni katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante mtazamaji wangu, najua umeomba pamoja nami. Mungu akubarikie na endelea kufuatilia kipindi hiki, ni cha faida kubwa kwako. Namba zangu za simu zipo katika mitandao yetu ya kijamii. Na Mungu wangu akubarikie sana. Endelea kufuatilia kipindi hiki na uwe na wakati mwema. Amen.